Chemchemi za nini?
Za uzima.
Lakini katika Yeremia sura ya 17 fungu la 9 naye inasema moyo huwa namna gani? Mdanganyifu.
Mdanganyifu,
Tena una ugonjwa wa kufanya nini?
wa kufisha.
Nani awezaye kujua? Anasema mimi Bwana nauchunguza moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo moyo ni ajenda namba moja ya Bwana. Ukisoma vizuri katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 katika fungu lile la 5, wakati wana wa Israeli walipokuwa na neno lao kuu la Shemaa, fungu lile la 5 linasema, basi mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na kwa roho yako na kwa nguvu zako Kwa kiini na ajenda ya kwanza ya Mungu ni moyo wangu.
wote yote zote.
Mwambie mwenzako, moyo wangu.
Moyo wangu.
Mwambie moyo wangu.
Moyo wangu.
Kwa kabla haujaenda kuwafikia watu wengine, Mungu atakuja kuuliza mahali ambapo waliweka vitu, mahali ambapo walipandikiza neno lake, na hilo neno lilizuiwa kukua au lilitiliwa samadi, alafu likaweza kupewa maji na hilo neno likakua. Na ndio maana nikachagua leo tutafakari pamoja katika kitabu cha Mathayo sura ya 13. Mathayo sura ya 13, tutaangalia lile fungu la kwanza hadi la 8, alafu tutaenda la 18 hapo na kuendelea kidogo. Maneno machache tu katika kipindi hiki. Mathayo ni mmoja wa wanafunzi makini sana wa Yesu ambaye hakuchaguliwa tu kienyeji. Kwanza alikuwa yeye mwenyewe ana kazi, na kazi yake ilikuwa ni nani? Mtoza ushuru. Lakini katika kazi yake alipoiacha, wataalamu wanasema aliacha vyote, lakini hakusahau kalamu yake. Na hivyo kila wakati Yesu alipokuwa akiketi kufundisha, Mathayo aliandika mafundisho ya Yesu kwa umakini mkubwa sana. Unajua, watu wengi tunapitia nyakati mbalimbali katika maisha, na wakati fulani tunapokuja tunatamani kuketi miguuni pa Bwana na kupumzika, lakini mimi natamani nikwambie, hatuji kwa Bwana kupumzika tu, tunakuja kujengwa mioyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mioyo yetu ijengwe, yani hata kama kuna mikiki mikiki ya maisha, kuna mawimbi, tubaki tukiwa tuko salama. Kupumzika miguuni pa Bwana haimaanishi kwamba uje basi usikie unachotaka kukisikia, lakini uje usikie unachopaswa kukisikia. Kupumzika miguuni pa Bwana kunamaanisha Mungu mwenyewe azungumze na moyo wako, akutane na wewe katika ugonjwa wako, alafu huo ugonjwa uweze kutibiwa. Kwa hiyo tunapozungumzia habari hii njema ya moyo, ambacho ndicho kiini cha pekee ambacho Mungu anakitafuta sana, kiini hicho ambacho Mungu anajali sana, hapo ndipo Mungu amewekeza vyote rasilimali zake ili mambo yaweze kutengemaa katika maisha ya muumini wa kweli. Sasa sikiliza, tunapozungumzia moyo hatuzungumzii chombo hiki kilichoko hapa ambacho kinasaidia kusukuma mwili, damu katika mwili na kusafisha na kuweka mazingira yawe sawa. Lakini tunapozungumzia habari ya moyo, tunazungumzia mahali ambapo Mungu hufanya mawasiliano nao. Sasa Yesu alipokuwa akifundisha, alipokuwa akifanya nini jamani?
Alifundisha.
Kuna mambo kadhaa aliyofundisha na mara kadhaa alikuwa akifundisha akisimama. Lakini Mathayo atakuwa makini sana akimsikia Yesu ameketi.